Wazazi mkoani Geita wameaswa kufuatilia maendeleo ya maadili ya watoto wao na kuacha kutupia lawama taasisi na vyombo vya serikali vinavyosimamia maadili pale mtoto anapokengeuka kimaadili. Tuungane na Nasra Ismail kwa taarifa zaidi.
Ni katika maadhimisho ya miaka 32 ya Umoja wa Wanafunzi wa Kiislamu Tanzania TAMSYA yaliyofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Ushirombo wilayani Bukombe mkoani Geita. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Geita Alhad Yusuf Kabaju aliwaasa wazazi kutambua jukumu lao kama wazazi na kuacha kuviangushia lawama vyombo vinavyosimamia maadili.
Kwa kuwa TAMSYA imekuwepo muda mrefu, inafanya kazi kwa mashirikiano kwa ajili ya kulea vijana wetu kwa malezi sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, basi ni vyema mashirikiano yaendelee, kwa sababu pamekuwepo na taasisi zingine zipo, lakini pia kwa kazi hiyo waliokuifanya TAMSYA pia muongezewa taasisi zingine, basi isiwe sababu ya kuona kwamba wanaweza wakakata tamaa katika kufanya kazi hii. Hapana, kwa sababu wao wamekuwa ni wakongwe wa muda mrefu. Kila wakifanya shughuli ya kulea vijana, tumekuwa ni taasisi tunaiona inatulelea vijana wetu vizuri. Sasa ukiona taasisi inawafundisha vijana wetu maadili yasiyokuwa mema, maana yake ni kwamba wanatupa kazi sisi na wanaipa kazi serikali, kiasi kwamba watoto wakikosa maadili inabidi ndugu zetu wa ulinzi na usalama wafanye kazi ngumu kuhakikisha kwamba vijana wanakaa salama.
Katibu Tawala Wilaya ya Bukombe Ali Mketo ameipongeza TAMSYA kwa namna inavyotoa elimu ya maadili kwa wanafunzi pamoja na elimu ya ujasiriamali kwa vijana ambayo inawasaidia kujiajiri.
Niwapongeze TAMSYA kwa namna mmekuwa mkitoa elimu mbalimbali ya malezi kwa vijana wetu, shughuli mbalimbali na programs mbalimbali ambazo TAMSYA inafanya juu ya wateja wake kwa maana ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu.
Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kupitia wewe utusaidie sauti yetu kufika katika maeneo yafuatayo. Moja, uboreshaji wa miongozo ya serikali ikiwa ni nyaraka tofauti. Moja, waraka wa wazi kuwaruhusu mabinti kusuka bila kulazimishwa kunyoa pasina hiari yao. Mbili, kuweka utaratibu wa kuwa na mlo maalum, special diet, kwa wanafunzi wanaokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani kuna wengi hushindwa kufunga kwa kukosa chakula stahiki, yani iftari na daku. Tatu, kuendelea kusisitiza wakuu wa shule kufuata miongozo mbalimbali ambayo ipo juu ya haki za wanafunzi wa Kiislamu, ikiwa ni pamoja na kuwa na somo la dini na kuruhusiwa kushiriki ibada ya swala ya Ijumaa.
Wazazi nao wametoa wito kwa jamii kuwalea watoto katika misingi ya dini ili waweze kukua katika maadili mema kupitia hofu ya kiimani.
Natoa wito kwa wazazi, hasa kwenye swala zima la walezi, kwa upande wa mabinti especially. Wazazi kama wazazi wanatakiwa wasimamie sana malezi ya mabinti, kwa sababu sasa hivi tunaona mabinti wengi wakifikia tu level ya sekondari wanaharibika. Kwa hiyo niwasisitize wazazi wawapeleke watoto madrasa.
Kisha tuongoze katika imani na watoto wetu wawe ndani ya imani na wawe ndani ya watoto wema wenye kuishi wakiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu na wakijua kwamba wenyewe ni watoto wa Kiislamu na dini yao ni Islamu na kitabu chao ni Qur'ani. Kwa hiyo kwa idhini ya Allah tunaenda kujitahidi.